Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, nakukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tuko katika somo la 8, tunaendelea kutazama kitabu cha Ukweli wa Sasa katika Kumbukumbu la Torati robo hii ya 4 ya mwaka 2021. Na somo letu la leo linasema kuchagua uzima. Chagua uzima. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyo ada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kanaeli, nikiwa nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kuandalia kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. Baba Mungu mwenye enzi, mfalme wa falme, Mungu mkuu, Mungu ambaye ni upendo, wewe mwokozi wetu, tunakutukuza, tunakuhimidi, maana wewe ndiye mpaji wa vyote vilivyo vyema. Tunapoingia katika mjadala na kujifunza neno lako, tunakualika, takasa mioyo yetu, tunakusihi na utujaze kwa Roho Mtakatifu. Mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji, na sisi pia utupe kuchagua kuliko sahihi, katika jina la Yesu Bwana wetu, amen.
Amina. Nakushukuru mchungaji Tuvako kwa ombi hilo. Mchungaji Mika, ni fursa gani muhimu ya pekee inayoonekana bayana kwa Israeli na watu wa Mungu katika somo la juma hili?
Asante mwenyekiti, nafurahi kwamba tuko somo la 8 na kimsingi Kumbukumbu la Torati, Musa akiendelea na hotuba yake akiwaaga au akiwaandaa jeshi au taifa la Israeli kuingia katika nchi ya ahadi.
Naam. Ndiyo.
Katika somo hili anazungumzia juu ya chaguzi, na nimependa sana fungu la kukariri ambalo linapatikana Kumbukumbu la Torati 30 fungu la 19.
Ndiyo.
Anasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Lugha aliyotumia ni ya kushuhudiza, yaani anazifanya mbingu ziwe shahidi. Sasa mbingu nadhani sio mawingu. Vyovyote inavyoweza kuwa anasema kwamba jeshi la mbinguni au malaika au jumuiya ya mbinguni, maana mawingu hayawezi kuwa shahidi sana. Lakini basi anatumia lugha ya kisheria kwamba maneno yale anasema pakiwa na shahidi, na kwamba na kama kitu kinasemwa hivyo, maana yake hayo ni maneno yasiyokuwa na mzaa hata kidogo, yanayohitaji kuzingatiwa sana. Na kisha anawaambia, nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Hii lugha ni lugha inayoonekana basi ni ya kinahau vizuri, lakini kimsingi ni kwamba Mungu anaonyesha kwamba kuna namna mbili mbele yetu. Kuna waimbaji walikuwa wanaimba kwamba naona mbele kuna njia mbili. Kwamba ama uende njia ya kushoto au uende ya kulia. Na anasema moja inaelekea mautini, nyingine inaelekea uzimani.
Uzimani.
Na naitazama kama vile ile inaelekea mautini na laana humo ndani katikati zinazoishia kwenye mauti.
Yeah.
Ile inaelekea uzimani na baraka humu ndani, ambayo baraka inaenda kuishia katika uzima ule wa milele.
Uzima wa milele.
Kwa hiyo lugha hii ambayo imesemwa hivi inasema neno lile lile la msingi tulilosoma juma lililopita, kwamba Mungu alipotupatia sheria ile ya maadili alitaka tuwe na uhuru wa kuchagua. Na kwa hiyo hapa anachosema ni kwamba pamoja na kwamba miisho yetu iko bayana, lakini hiyo miisho inategemea na uchaguzi wetu, sio Mungu anayeiamua. Ni sisi wenyewe tutaamua. Utakakoishia umeamua mwenyewe. Sasa somo letu itatuchangamulia humo ndani. Unajua watu hatutaki kufa.
Hatutaki kufa. Nimewahi kuambia juu ya mtu ambaye alitafuta madaktari bingwa 40 na kitu wa kila namna ili wao wanamsaidia asije akafa, japokuwa na pia alikufa hajafika sio miaka 50. Kila aina ya bingwa ajaribu hivi ajaribu. Hata kwenye mwongozo wetu wa juma hili kuna kisa cha kijana mwenye miaka 22 ambaye anaonekana amepata uvimbe kwenye ubongo na kila njia ya utaalamu imetumika kumsaidia, inaonekana hasaidiki na anapitia tu maumivu makali zaidi, naelekea atakuwa taishia kufa, ila yeye anakataa kufa. Kinachofurahisha zaidi ni jinsi anavyokataa kufa. Anaamua kwamba ubongo wake utachukuliwa, utawekwa kwenye pipa la nitrojeni, kwa maana kwamba utahifadhiwa
Miaka na miaka.
kwa matumaini kwamba kadri miaka inavyoenda watu watakuja kuwa na uvumbuzi utakaosaidia ubongo huu urudishwe. Bila shaka si utapata na mwili wake.
Au utaingia kwenye kompyuta.
Inasikitisha kwamba atakufa, lakini pia kinachosikitisha ni pale alipoweka matumaini yake.
Yeah.
Viko vitu vingi vinavyotudanganya, na mimi nasema ule udanganyifu pastor unaanzia Eden, mwenyekiti.
Yeah.
Ndio.
Shetani alisema hamtakufa, tunakufa. Kwa hiyo kuna vingine namna ya kuepuka au ambayo Biblia inasema hajapokufa hata amelala, ni hii ya kuchagua uzima katika hizi mbili.
Yeah.
Kwa hiyo huenda katika juma hili tunapojifunza tutatiwa moyo kuchagua uzima. Mwandishi amesema juma hili tunapoendelea katika Kumbukumbu la Torati tutatazama katika uchaguzi wa uzima na fursa tuliyopewa kuchagua uzima, lakini kuchagua katika masharti ambayo Mungu mpaji na mtegemezaji wa uzima ametoa kwa neema.
Yeah.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo mzuri wa somo letu la leo. Sasa Mchungaji Tuvako, upekee wa binadamu baada ya kuumbwa na Mwenyezi Mungu uliambatana na mambo gani muhimu yapaswayo kuchaguliwa?
Ninakushukuru mwenyekiti, ninamshukuru mchungaji Mika ambaye ametuanzishia mjadala vizuri na kutuonesha jinsi ambavyo uchaguzi ambao tunapewa ni neema ya Mungu inayotuongoza kufanya ilivyo sahihi, na upekee wa mwanadamu katika kufanya uchaguzi kati ya mambo muhimu unaonekana katika mambo au katika nyakati tofauti tofauti, lakini hasa kuanzia Mwanzo sura ya 2 tunaona fursa ya kuchagua. Labda ni vyema kwa ajili ya manufaa ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwenda pale kwenye Mwanzo 2 na kuona aya chache kama ifuatavyo.
Ndio.
Sura ya 2 aya ya 8 na ya 9, maandiko yanasema, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hilo ni aya ya 9. Aya ya 15, pengine tukienda kwa kuruka kidogo, aya ya 15 inasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hilo ni sehemu ya kwanza, onyo Bwana analolitoa ambalo linaonyesha dhahiri ya kwamba kutakuwa na kuchagua kumtii kwa kupenda, sio kwa kulazimishwa au kama mashine fulani inayoenda tu kufanya kile Bwana anachosema. Hivyo upekee wa mwanadamu unaanza kuonekana katika muktadha wa uhuru wa kufikiri na kufanya kile ambacho katika uhuru huo unajua ni salama, ni bora, ni chenye manufaa na pengine kinakufanya uambatane na muumbaji wako kwa namna ambayo itakupa amani. Lakini hilo ni la kwanza. Lakini niende kwenye Mwanzo 3:22 na 23 anaposema, Mwanzo sura ya 3, sura inayofuata tu pale. Bwana Mungu akasema, basi huyo mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
Mabaya.
Labda tu hivi, Ni bayana katika bustani ya Edeni kuna hii miti, mti wa matunda ya uzima na kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na ambao ameonywa asitumie ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na hapa ndipo ambapo kuanzia sura ya 3 aya ya 1 adui anaenda pale ili kufanya jaribio la utii kwa wale wanadamu ambao wameambiwa wasiende pale, wasile matunda ya mti ule. Na anapoingia pale anafanya kile ambacho tunakifahamu kuanzia aya ya kwanza na kuendelea, anapoweka mashaka kwa Hawa, huyo nyoka ambaye ni Ibilisi, na kufanya lile shauri likaanza kuzunguka katika mawazo ya Hawa, na Hawa akaingia katika kuchagua isivyostahili. Uzima ulikusudiwa tangu mwanzo. Mauti ni matokeo ya kuasi kanuni ya uzima. Na hivyo katika kuchagua, mwanadamu huyu ambaye amepewa akili, kiumbe huyu wa pekee amepewa uhuru wa kuchagua kwa hekima na akili, anachagua inavyofikirika kwake kwamba ni vyema, lakini katika kuchagua kusiko stahili anaondoa kile ambacho Mungu alipenda awe nacho. Nimalizie kwa kusoma haya. Lakini hatukuchagua kuwepo kama viumbe, tulijikuta tumezaliwa, lakini kwenye kuzaliwa kila mmoja wetu baada ya hapo tunajua kabisa ya kwamba tuna uhuru wa kuchagua. Huwa tunasema hata maandiko yanavyotuonesha ni mmoja tu aliyechagua wapi pa kuzaliwa, na huyo ni Bwana Yesu, ambaye alikuwepo kabla, ambaye yeye alijua kabisa ya kwamba pale kwenye ukoo huu ndipo nitakapopitia. Kila mmoja wetu, wengine wote, huchagui pa kuzaliwa, mahali, ukoo, taifa, huchagui. Haya ni mambo ambayo huchagui. Lakini kuchagua kumtii Mungu au kutokumtii ni fursa ya kila mmoja, licha ya kwamba hukujua utazaliwa wapi. Na namalizia hapa katika sehemu ya ukurasa wa 90 ambayo inasema maelezo haya. Katikati ya bustani ya Edeni ulikuwepo ule mti wa uzima ambao matunda yake yalikuwa na nguvu ya kudumisha uhai. Ikiwa Adamu angebaki mwaminifu kwa Mungu, angeendelea kufurahia fursa ya kufikia huo mti na angeweza kuishi milele. Kumbe inawezekana lugha yetu ilikuwa pungufu katika kulielewa. Nakumbuka katika mjadala mahali pengine kwamba sasa walikuwa hawajaula mti wa matunda ya uzima, mbona walipokula wa ujuzi wa mema na mabaya wakafa? Lakini kauli hii ambayo inanukuliwa kutoka kwenye kitabu hiki kiitwacho The Great Controversy, yani Pambano Kuu, ukurasa wa 532 na 33, inatubainishia hivi ya kwamba kabla ya dhambi walikuwa na uhuru kula pengine pote isipokuwa ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini baada ya dhambi kifo kimeingia, wangerudi tena wakala ule mti, wangedumu na dhambi, wasingekufa, lakini kwa kuteseka wangeishi na dhambi. Maana anasema matunda yake yalikuwa na nguvu ya kudumisha nini? Uhai. Ikiwa Adamu angebakia mwaminifu kwa Mungu, angeendelea hiyo kufurahia fursa ya kufikia huo mti ambao ni wa kuishi milele. Lakini alipotenda dhambi, alikatiliwa mbali kula matunda ya mti wa uzima na kuwa mwenye kupatwa na mauti. Hukumu ya Mungu, kwa maana u mavumbi wewe nawe mavumbini utarudi, inaelekeza katika kukomesha kabisa uzima. Inapendeza sasa ya kwamba huu mti wa uzima ambao umetajwa hivyo kwenye Mwanzo sura ya 3 ya pili, unaonekana utakuwepo kwenye Ufunuo sura ya pili na Ufunuo sura ya 22 utakuwepo katika mbingu na nchi mpya. Hivyo kumbe Bwana ambaye anatambua jinsi tulivyokosea bado ana kusudio lake liko bayana ya kwamba uchaguzi huo usiondoe upendo wake kwa viumbe hawa wanadamu walioumbwa kwa namna ya pekee.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Sasa Mchungaji Mika, hoja ya nyoka kwamba kwa kula tunda la mti uliokatazwa Adamu na Hawa wangefanana na Mungu kwa kujua mema na mabaya, ina maana gani?
Asante mwenyekiti.
Nimeona kama kuna maana mbili ambazo zinajitokeza hapa. Ya kwanza ni hiyo ya kujua, kujua mema na mabaya.
Mm-hmm.
Na kwa kweli muda wao mzuri wa kujua mema na mabaya ulikuwa ni yani kutambua
Mm-hmm.
mema na mabaya ulikuwa ni wakati ule ambapo walikuwa hawajaingia dhambini.
Mm-hmm.
Lakini wanapokula ule mti wanachopata ni uzoefu wa mema na mabaya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa uzoefu hapa una maana kwamba sasa wataugua, watauana, watakufa. Utagundua kwamba Mungu awali hakutaka wapitie hiyo ya uzoefu huo.
Mm. Mm.
Lakini kule kutambua, utambuzi ule wa sasa wa mema na mabaya, unaona kadri muda unavyoenda wanadamu wanapoteza hata ujuzi.
Mm. Mm-hmm.
Warumi anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa Mungu, wanaendelea kupungukiwa.
Mm.
Yaani wanapoteza ufahamu wa Mungu, hata akili zao zinadumaa.
Mm.
Kwa hiyo maneno ya shetani hayakuwa na usahihi hata kidogo.
Mm. Mm.
Alitumia werevu kuwadanganya, wakaingia katika uzoefu ambao basi kwa sababu tu waliamini wakaishia katika huo.
Mm. Mm.
Tuliwahi kuwa kwenye kongamano moja miaka ya nyuma kidogo, nakumbuka tulikuwa Ikizu.
Mm.
Alikuja mtu mmoja wa serikalini, simkumbuki yule bwana. Sasa sehemu kubwa wale tuliokuwa pale tunatoka mashuleni.
Mm.
Wakati mimi nilikuwa chaplain katika shule ya Nembela. Alipokuwa anazungumza, yeye watu wana namna zao za kuzungumza, akasema jamani, leo nimeletwa kuzungumza na walimu, lakini mimi sio mwalimu. Alafu akasema basi hata hivyo naamini huhitaji kuugua ili uwe daktari. Mimi nikaona alikuwa na njia ya kutumia maneno yake vizuri. Basi ilikuwa ni njia yake ya Mungu hakutaka tuyapitie ili ndipo baadaye tuwe wema.
Yeah. Yeah. Aha.
Hapana. Ila Mungu alitaka kwamba kwa kuvuka kile kipimo, kama wangemwamini wasingejengewa mashaka haya wakaingia huko, basi wanadamu wangedumu kutopata uzoefu huu wa mabaya.
Mm-hmm.
Lakini kwa kuruhusu ule udanganyifu, basi wakaingia katika kuyajua haya.
Mm.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, hoja ya nyoka.
Nashukuru mwenyekiti, nimebarikiwa na maelezo mchungaji ametupatia juu ya swala zima la hii hali ya kujua mema na mabaya, uzoefu mgeni ambao kumbe ingewezekana kuishi bila kuwa nao na bado tukawa salama zaidi, na ndio ilikuwa hasa iwe bora. Wala tusitumie maneno ya kuonyesha labda ndivyo ilipaswa iwe. Ninaguswa na maelezo yaliyopo kwenye ukurasa wa 98 yanayoelezwa pale na yanaenda hadi ukurasa wa 99 katika huu mwongozo wetu, sehemu ya ufafanuzi kwa mwalimu, anaposema kwa maneno haya ya kwamba katika ufungu hili namna ya ujuzi inahusisha utambuzi, kujua utofauti kati ya mema na mabaya.
Ndiyo.
Utambuzi huu uliwezekana tu wakati Adamu alipokuwa anafanana na Mungu pasipokuwa na dhambi kabisa. Njia pekee ya kujua mema na mabaya sio kama nyoka alivyosema, kujua yani kupata uzoefu mema na mabaya, bali kujua mema tu. Kwa hakika, punde tu wanadamu walipojua mabaya, walipoteza uzoefu wa kutambua kati ya mema na mabaya, na hivyo walipoteza utambuzi wa mema. Hii imeandikwa vizuri sana na mwandishi profesa wetu anaitwa Jackie Dohan, ambaye anapoeleza analifafanua vizuri hili kwa namna ambayo linigusa pia, namna ambavyo kumbe kwa kukubali hoja ya Ibilisi ya kujua mema na mabaya tuliuza nguvu ya kutambua na kushikilia yaliyo mema.
Ya kujua mema.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa nyongeza hiyo. Sasa somo letu la juma hili linatuambia nini juu ya eneo la katikati baada ya kutajwa kwa maeneo muhimu ya kuchaguliwa, na inatufundisha nini juu ya wale watakaokuwa wamechagua mauti Bwana Yesu atakaporudi mara ya pili?
Ukiangalia muktadha wa fursa za kuchagua ambayo mwanadamu alipewa, ni mambo mawili tu: chagua uzima au mauti. Na kutokuwa na eneo la katikati au middle ground, kulingana na somo letu la juma hili, inamaanisha kutokuwa na sehemu nyingine yoyote baada ya hizo mbili. Ni hizo sehemu mbili tu, unachagua ama kulia au kushoto, hakuna mbele tu hivi, yani hivyo.
Kushoto.
Na kwa maneno haya kuna aya kadhaa ambazo zimeorodheshwa katika ukurasa wa 91 zinazotusaidia kuona kile maandiko yasemacho juu ya fursa ambazo tunapewa katika kuchagua kwetu, na hakuna kigugumizi.
Ndiyo.
Kwa mfano Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Mwaminie. Naam.
Hivyo kuna uchaguzi kwa ajili ya uzima wa milele, ni kila anayemwamini anaupata uzima wa milele. Inamaanisha hakuna kingine isipokuwa kumwamini Yesu kunakopatia watu uzima wa milele. Kinyume na hapo hakuna njia nyingine. Na anasema hivyo katika Mwanzo 7:22 na 23, anasema kuchagua kuamini na kuingia safinani. Ni uchaguzi, kuamua kutopotea na kufutiliwa mbali na gharika, ilikuwa ni swala la uchaguzi. Warumi sura ya 6:23 ilisema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti, bali karama ya Mungu uzima wa milele.
Mauti. Ni uzima wa milele.
Ni ama mauti au uzima, hakuna katikati. Warumi 8:6 inasema nia ya mwili ni mauti, nia ya roho ni uzima na amani. Katika Kiingereza anatumia carnal mind. Halafu akimaanisha nia ya mwili. Halafu ile spiritual mind, yani nia ya roho. Na unaona kabisa ya kwamba ametumia herufi ndogo. Ile sehemu ya mwili ambayo inatafakari mambo ya kiroho. Haya, Yohana wa kwanza 5:12 anasema aliye na mwana, yani yeye mwana wa Mungu, akiwa mtu yuko na mwana wa Mungu ana uzima, asiye na mwana wa Mungu hana uzima. Katika Mathayo 7:25 hadi 27 anasema juu ya kusikia maneno ya Yesu ambayo yeye asikiaye na kuyatenda hujenga juu ya mwamba, na hivyo mvua ije, dhoruba ije, nyumba yake haifanyi nini?
Haitikisiki.
Haianguki. Lakini yeye ajengae kwenye mchanga, anguko la nyumba yake ni kuu. Na hivyo hakuna katikati na hakuna fursa ya hali tatu, ni hali mbili tu, ama uzima au mauti.
Au mauti.
Ukweli tunapoangalia sehemu ya kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, tunapojadili na kulitafakari hata somo hili la juma hili, tunaona wito, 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 wito. Ni Mungu anamtumia Musa kuweka wito kwa Israeli na kwa wote wanaosoma baada yao, ya kwamba Mungu anakuita, Mungu anakuita ufanye uchaguzi. Halikomei tu Kanani ya zamani, ni wito unaodumu kuendelezwa. Nimeguswa sana na maneno yaliyopo kwenye ibara inayokaribia na mwisho wa ukurasa huu wa 91 hapa, anaposema hivi: kabla pambano kuu halijafikia mwisho kabisa, dhambi, shetani, uovu, kutotii na uasi vitakomeshwa.
Ndio.
Baada ya hilo kutokea, kila mmoja wetu binafsi atapata uzima wa milele, uzima ambao Mungu tangu mwanzo alipanga tuwe nao sote kabla ya uumbaji wa ulimwengu, au tutakabiliwa na kifo cha milele, yaani maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake. Biblia haionekani kutupatia fursa nyingine yoyote, na hivyo tuna fursa ya kuchagua. Nimalizie kwa hili ambalo pengine ni la msingi sana kwetu leo, ya kwamba kwa sababu tuna fursa ya kuchagua, Usipochagua uzima unachagua mauti. Hakuna kuchagua moto wa milele. Hakuna fursa ya kwamba mtu asipochagua kwenda mbinguni basi au kukaa upande wa Mungu basi atakuwa akiendelea kuwaka moto. Maana Yuda sura ya kwanza ambayo ni Yuda ni sura moja tu, aya ya 7 inasema itakuwa kama Sodoma na Gomora, teketea wakawa majivu.
Gomora.
Ufunuo 20 fungu la 14 inasema wanaotupwa kwenye ziwa la moto wanakutana na mauti. Ni mauti. Na tena anasema mauti ya pili. Wathesalonike wa kwanza sura ya Wathesalonike wa pili sura ya kwanza aya ya 9 inasema yatakuwepo maangamizi ya milele, sio kuendelea kuwaka milele. Na Mathayo 10 fungu la 28 anasema roho na mwili vikishatengana, na inamaanisha ya kwamba hakutakuwa na uhai tena kwa yule ambaye hana tumaini la uzima. Kwa ufupi, maandiko yanarudia rudia tu ya kwamba swala la moto wa milele linamaanisha athari ya milele, lakini mauti ni hakika
Ni ya mara moja.
na halafu uzima ni hakika.
Okay.
Yeah.
Sawa, ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ni somo la 8, Chagua Uzima. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la 8, Chagua Uzima. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo, na tunaporejea tafadhali ungana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Mchungaji Mika, kulingana na Kumbukumbu 30 mstari wa 15 hadi wa 20, ni chaguzi zipi walizopewa Israeli na zinaakisiwaje kote katika Biblia?
Asante, asante mwenyekiti. Nafikiri namna bora zaidi ya kufanya ni kuanza kusoma hapo.
Naam.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ningependa nianze kusoma Kumbukumbu la Torati 30 mstari ule wa 15 hadi 20. Neno la Mungu linasema, angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Alafu anaendelea, kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia.
Mm.
Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordani uingie kuimiliki. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
Mm.
Mwenyekiti, tuko Kumbukumbu la Torati katika robo hii
Ndio.
na tunamtazama Musa akitoa hotuba ya kuwaasa. Pale mwanzo tuliona alivyowakumbusha jinsi ambavyo baba zao hawakuwa watiifu au walikosa imani kwa Mungu wakaangamia.
Mm-hmm.
Mm.
Na sasa hataki waangamie. Anataka waingie, waishi kwa siku nyingi, wafurahi, wasipatwe na mabaya. Na kwa hiyo anawakumbusha. Nilidhani namna moja ya kukaza hili ni kueleza kwamba ingawa huu ni wito Musa anautoa kwa lugha hiyo, lakini kimsingi anawakumbusha kwamba hapa tuko katika pambano lenye pande mbili, upande wa Bwana na upande wa yule mwovu. Na wale wanaochagua kusimama upande wa Bwana wameelezwa watakayofanya, ambayo ameyarudia rudia hapa sana. Nimependa alivyokuwa anasema, nadhani fungu la nilikuwa nimerudi nyuma zaidi.
15 kuendelea.
Fungu la 16 amesema kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiao kuimiliki.
Mm. Mm. Katika njia zake. Mm. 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 Yeah.
Utaona mkazo anaanza, napenda kwamba anaanza kwa kumpenda.
Mm.
Kumpenda Bwana alafu na kushika maagizo yake. Ni namna ya kusema ukifanya maamuzi tu kizembe ujue yana matokeo tu.
Yeah.
Mm.
Ama yatakuwa matokeo mabaya kwako au yatakuwa matokeo ambayo yatakuwa ni mema kutegemea na ulivyoyafanya.
Mm-hmm.
Kwa hiyo yeye anawaambia jamani, napenda historia yake nyuma, amesema mmeona Bwana alivyofanya, hamna haja tena ya kuendelea kuwa huko.
Yeah. Mm.
Na usije ukafikiri kwamba ukiacha kumfuata Bwana basi utakaa kama pasta alivyosema mahala fulani katikati tu, hamna lolote tu, unaweza usimtii Bwana alafu ukawa humfuati shetani.
Mm.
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 Yaani katika swala hili ni kwamba shetani anafanya jitihada ya kumtoa Mungu katika mioyo yetu ili atawale.
Mm. Mm-hmm.
Na Musa anaambia nyinyi ruhusuni Bwana awaongoze sasa.
Mm-hmm.
Mpende, mfuate, mtii. Na anasema kama mtachagua kumfuata na kumtii, amesema kuna mema na baraka na uzima viko ndani yenu vitawafuata.
Mm-hmm.
Kama mtachagua kwamba mnataka mfuate yale ya shetani au yale yaliyo kinyume nayo, mtakapochagua kutokumtii, maana yake ni kwamba mjue kuna maovu na laana na mauti vitakuwa vinawafuata.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nikafikiri mimi mkazo hapa ni tujue kwamba hiki ndicho chote ambacho Mungu anahangaika nacho tangu dhambi ilipoingia.
Yeah.
Mm.
Anataka tutoe kwa huyo Bwana aliyetudanganya, akatuambia kwamba mtajua tu mema na mabaya, kwamba Mungu anawaficha na watu tumehadaika.
Mm-hmm.
Kwa hiyo Musa anataka kusema hapana, tena hapa ndani ametumia neno zito kama mmesikiliza.
Yeah.
Mm.
Ametumia neno zito zaidi, maana aliona kama vile watu watakuwa na shingo ngumu.
Mm.
Lakini fungu la 17 amesema, lakini moyo wako ukikengeuka,
Lakini moyo ukikengeuka. Mm.
Mhm.
Usipotaka kusikiza.
usipotaka kusikiza, sio kusikiliza,
Mm-hmm. Mm-mm.
Kusikiza.
kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia.
Mm. Mm-hmm.
Akatumia maneno na wahubiri hivi leo.
Na wahubiri. I'm preaching, man. Oh no.
Hata sio Kiingereza imetumia neno gani? Na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia na hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi.
Yeah.
Ni kama anasema hivi, sikilizeni, hapa kuna mawili, na mimi ningewaomba fuateni hii njia
Mm.
Mm.
na mwende hivi, mtaishi kwa furaha, mtaishi kwa amani, mtabarikiwa, siku zenu zitakuwa nyingi na kiukweli mtapata uzima.
Mm-hmm.
Mm.
Lakini kama mtashupaza shingo, na unajua kwenye Biblia ni mara nyingi tunaziona hizi.
Mm.
Yoshua baadaye aliitumia hiyo.
Yeah.
Yoshua kuna mahala alifika akasema, Chagueni hivi leo nani
Yeah. Joshua 24.
Mtakayemtumikia.
mtakayemtumikia, ama ni Mungu
Yeah.
Au ni Baali.
au ni Baali.
Yeah.
Alafu mwisho akasema mimi na nyumba yangu tushachagua, tutamtumikia Bwana.
Yeah. Yeah.
Na unajua Biblia yote ndicho inachofanya.
Yeah.
Toka mwanzo Mungu alipomweka Adamu katika bustani, alimwambia kwamba afuate. Kama angekubali kumtii Bwana na kwenda, yasingetokea.
Mm-hmm.
Na alikuwa amemwambia kabisa kwamba huu mti siku mkila mtakufa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hii ndio inayokuja kurudiwa pale. Mitume wote walipohubiri, manabii wote walipokuja, kilio chao kilikuwa ni hicho hicho.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Biblia hii ni zoezi la Mungu la kuambia watu, jamani, kwani hamjaona shetani alicholetea?
Mm-hmm.
Bado mnamwamini?
Mm-hmm.
Alitudanganya na ndio mko huko. Sasa naambieni njia salama ni hii.
Yeah.
Lakini mkikataa, hapa anasema mkikengeuka.
Mm.
Mhubiri nafikiri kuna nani Sulemani, kuna mahala ameandika akasema iko njia ambayo inaonekana kwa machoni pa watu,
Inaonekana njema machoni pa mtu,
Lakini
lakini
lakini mwisho wake
mwisho wake.
anasema mwisho wake ni njia za mauti.
mauti.
Naam.
Unaona, kuna mahala pengine katika Warumi Paulo yeye anatumia maneno anasema walipofikiri kwamba wana hekima kumzidi Mungu. Nafikiri Warumi 1 kuanzia mstari wa 20 pale kuelekea mpaka 26 kwenda mbele kule.
Mm-hmm.
Anasema walipodhani kwamba wana akili kumzidi Mungu, Mungu aliwaacha.
Mm-hmm.
Yaani ni otherwise walipojiondoa kwa Mungu walifuata hii njia nyingine.
Mm.
Na walipoifuata ile njia, anasema mwisho wake waliishia hata yani ni kama akili zao zilipumbazika, hata wakaanza kuoana kwa namna ambayo sio.
Yeah.
Yaani anaonyesha namna ambavyo akili yetu laana inatufuata na mwisho wa laana kifo kinatufuata.
Mm. Mm.
Unaweza kwenda karibu vitabu vyote vya Biblia vinazungumza hicho hicho. Hata mwishoni pale anasema hao ndio waliofuatana na wamfuatao mwana-kondoo kila endako, hao waliochagua uzima na wamefua mavazi yao kwa damu ya mwana-kondoo.
Endako. Mm.
Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema hapa mwenyekiti ni kwamba kwa kweli kwa kumleta Yesu, Mungu alikuja tena kutusihi kwamba tusimchague shetani.
Amen.
Na lugha inaweza kuwa tofauti. Chagueni baraka, chagueni. Wanaona watu wanaoenda kampeni ya uchaguzi wa serikali, wao wana lugha zao. Wanaweza kusema kama ni barabara, anasema chagueni barabara za lami. Yaani anawaambia watu kwamba mkishanichagua mimi, hiki hapa ndicho mlichochagua.
Hizo mmepata. Yeah.
Na Mungu anachosema ni kwamba ukiamua kuchagua njia ya Bwana uelewe kwamba utapata uzima, utapata baraka, utapata mema.
Yeah.
Alafu anasema lakini ukikengeuka, which means kutokumchagua Bwana ni kukengeuka.
Yeah.
Anasema utajuta kwa sababu utapata laana, utapata na maovu, na mwisho yote utapata kifo.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, kulingana na somo letu la juma hili, kuna ahadi gani bayana kwenye Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa kwanza hadi wa 14 ambazo zinaonyesha neema ya Mungu kwa watu wake?
Wow, nakushukuru sana mwenyekiti, naona inatupeleka katika baraka zile ambazo Mchungaji Mika amekuwa akizungumzia, na niende kwenye ile sura uliyoisema, Kumbukumbu la Torati 30 aya ya 11 hadi ya 14. Labda ni vyema kwa ajili ya muktadha huu niruhusu nikianzia nyuma kidogo.
Ndiyo mchungaji.
Aya ya kwanza anaposema tena, itakuwa mambo haya yatakapokujilia baraka na laana nilizoweka mbele yako, nao utakapozikumbuka kati ya mataifa yote huko atakakokupeleka Bwana Mungu wako, nawe utakapomrudia Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake, mfano wa yote ni kuagizayo leo, wewe na wanao, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, ndipo Bwana Mungu wako atakapougeuza utumwa wako, naye atakuhurumia. Tena atarejea na kukukusanya kutoka mataifa yote huko alikokutawanyia Bwana Mungu wako. Aya ya 4 anasema, watu wako waliotawanyika wakiwako katika nchi za mbingu za mwisho, kutoka huko atakukusanya Bwana Mungu wako, kutoka huko atakutwaa. Atakuleta Bwana Mungu wako uingie nchi walioimiliki Baba zako, nawe utaimiliki, naye atakutendea mema na kukufanya uwe watu wengi kuliko baba zako. Aya 6, Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, na upate kuwa hai. Na fungu la 7 anasema, na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa, nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri.
Uhere.
Tunaikumbuka ile
Juma lililopita.
Tov luck.
Traveler.
Uheri.
Atakupa wingi wa uheri katika kazi yote ya mkono wako, katika uzao wa tumbo lako, na katika uzao wa ng'ombe wako, na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema, kama alivyofurahi juu ya baba zako. Ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. 11 ndipo anasema, kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme ni nani atakaye tupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme ni nani atakaye kutuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Nimekuwekea leo mbele yako uzima na nini na neema. Ndipo anaendelea sasa na ile sehemu inayoendelea. Lakini nitaje machache kulingana na sehemu hii ya aya hizi kuanzia aya ya kwanza hadi ya 14.
Ndio.
Bwana anapoahidi baraka, anatoa ahadi akibainisha kabisa ya kwamba yeye ndiye aliyeruhusu Israeli watawanyike. Ninaomba ninukuu tena kauli ya yule mwandishi wa teolojia Daktari Richard Rice aliyeandika kwenye kitabu kiitwacho The Reign of God, yani utawala wa Mungu, ya kwamba Mungu hutajwa na kupewa sifa ya kile alichoruhusu kitokee. Mara nyingi kwenye maandiko Mungu hutajwa na kupewa sifa ya kama vile ndiye mtendaji wa kile alichoruhusu kitokee. Kwa maana hii ya kwamba Mungu angekataa wasitawanywe, wasingetawanywa, hata pale ambapo hakutenda yeye mwenyewe moja kwa moja. Lakini ninapoiangalia hii sehemu ambayo tumeisoma sasa, Bwana anaposema atawarejesha na ahadi zile anazozimimina hapa katika aya hizi kuanzia ya kwanza hadi ya 10, ninamuona akisema pia neno juu ya wale waliowatesa wana wa Israeli. Anasema nitawafanyaje? Aya 6 anasema, ya 7 anasema laana hizi zitawajia adui zako, wale ambao wanakuchukia, wale waliokutesa. Kama alivyomwambia Ibrahimu, wanaokubariki
Nitawabariki.
Nitawabariki.
nitawabariki, lakini wale ambao wanakulaani nitawafanya kuwa si kitu.
Nitawalaani.
Hivyo kwa namna hii, nakumbuka baba yangu mzazi ana neno anapenda kusema ya kwamba mzee lini haki tu vako, anapenda kusema ogopa kuwa fimbo ya kumchapia mtu wa Mungu.
Fimbo. Oh.
Kwa sababu licha ya kwamba Israeli walikuwa wakiasi na Mungu alipokuwa akiruhusu wachapwe, wale waliowachapa hawakubaki bure. Kulikuwa na kitu, kama wasipomfuata huyo Mungu aliyewatuma, basi wanaisha kuwa fimbo ile inayochapa alafu kimaliza inavunjwa inatupwa kwenye moto, maana kazi ya kuchapa imeisha. Sasa kinachotajwa na Bwana hapa ndio hiki ambacho kinanibariki kwamba Mungu ameonesha ya kwamba ahadi zake sio ngumu kuzifikia, ni kumpatia maisha, na yeye anasema anayenipenda, anayeniamini, Aaminie, katika Agano Jipya Marko 16:16 anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Yaani kila mahali uchaguzi unapoendelea sio jambo gumu. Na anasema sio mbali, sio ng'ambo ya bahari kwamba tuseme nani atakayeenda huko. Ni kwamba liko hapa. Fanya uamuzi, pona, pata uzima. Kataa kufanya uamuzi, chagua mauti. Hakuna katikati. Na nimalizie tu kwa kusema hili mwenyekiti, ya kwamba wataalamu wa mambo ya planning, ya mambo ya kupanga, wanasema, wanatuambia mara kwa mara ya kwamba kushindwa katika jambo ulilopanga kufanya au ulilowaza kufanya ni kule kutopanga tu.
Ndiyo mchungaji.
Yaani unapanga, yani unapokataa kupanga umeshapanga kushindwa. Ukipanga kufaulu, hata kama hutafaulu kwa 100% zote, lakini kwa kiwango fulani kuna kitu utafanya cha maana. Na kwa maana hiyo, yeye asiyeamua kumfuata Yesu, asiyeamua kutoa maisha kwa Mungu, ameshakwisha chagua mauti. Hakuna katikati. Na hivyo neno la Mungu ambavyo limetufundisha hata katika ahadi hizi, unapochagua kutomkumbatia Mungu, umeshachagua kutokumbatia ahadi zake.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa uchambuzi huo. Mchungaji Mika, katika suala hili la msingi la kuchagua uzima kuna hoja ya ibada. Tunaionaje katika Kumbukumbu la Torati leo na inahusianaje na wakati wa mwisho wa mara tu kabla ya Bwana Yesu kurudi mara ya pili?
Asante mwenyekiti, nadhani sijui ndio pazito zaidi, lakini basi maneno haya yanategemeana.
Okay.
Nilipenda pasa alikuwa na kaza hoja hiyo ambayo iko ukurasa wa 93 pale, kama vile narudia, lakini kwa ajili ya kutaka kuunga, anasema lakini neno ili karibu sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya, maana unalijua vizuri sana kiasi cha kuweza kulitamka, na li katika moyo wako, kwa hiyo unajua lazima ulifanye. Kwa hiyo hakuna udhuru wa kutokutii. Mwenyekiti, kiukweli hata hapa tunachofanya, mwingine anaweza akaona tunafanya kipindi tu kwamba angalau TV ionekane na kipindi kinapita.
Ndiyo.
Hii ni njia ya Mungu ya kuzungumza nasi sisi hapa watatu pamoja na timu yote tulio nayo, timu kubwa ya wataalamu wetu huko ndani, lakini na mtazamaji mpendwa kokote aliko, pamoja na msikilizaji. Ndio namna Mungu anavyozungumza nasi.
Amina.
Anataka tujue kwamba tunapaswa kufanya uchaguzi wa maana. Tunapaswa kumchagua ili tuweze kupata uzima. Na kwamba tukiipuuzia tu tukaichukua kikawaida, basi itabaki kwenye rekodi kwamba Mungu alizungumza nasi. Na kwa sababu amezungumza nasi, tukiipuuzia mwisho wake matokeo yake yatakuwa pale pale. Kwa hiyo nitaka niunge sasa na swala la ibada. Unajua katikati ya swala hili zima la kumchagua kuna swala la ibada. Kimsingi ndio kiini chake.
Yeah.
Na sasa ibada ni nini? Na hata nimekuwa nahangaika, niliwahi kuona wakati ule Musa anamwambia Mungu, nionyeshe utukufu wako. Bwana alichofanya akamwambia asimame mahala fulani, Bwana akapita, Bwana akalitangaza jina la Bwana. Mungu mwingi wa fadhili. Hata nilipofungua pale ilikuwa kwenye Kutoka 34.
Sura ya 34.
Ndiyo.
Anasema Bwana akapita mbele yake, fungu la 6, akatangaza, Bwana Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu, makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia hata kizazi cha tatu na cha nne. Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu. Alafu fungu la 9 anasema, akasema, ikiwa sasa nimepata kibali mbele yako Bwana, na kuomba Bwana uende kati yetu, maana sisi anasema ni watu wenye shingo ngumu, ukatusamee uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako.
Ni watu wenye shingo ngumu.
Katika hili huwa ninapata picha kidogo.
Kwamba Mungu anapofunuliwa kwetu tukamuona alivyo.
Mm-hmm.
Kwamba kwanza yeye ni Mungu, sisi ni binadamu. Yeye Mungu ni muumbaji, sisi ni viumbe. Yaani hakuna namna tunaweza kuwa. Yeye Mungu ana uzima ambao unatokana na yeye, sisi ni tegemezi. Yeye Mungu ndiye alituumba akatuweka hapo kwa ajili ya utukufu wake.
Mm-hmm.
Na alafu kisha akafunua wema wake kama alivyopita hapa mbele ya Musa. Ukafunuliwa, maana ndicho neno la Mungu linachofanya. Mungu mwingi wa huruma, mwenye kusamehe, mwenye kufadhili, mwenye sifa zote zile zikatajwa. Unaona Musa yeye anapoyasikia yale anasujudu kama anayekiri na kusema, mimi wewe ndiwe ninakutambua na ninataka wewe uwe Mungu wangu, na nataka uambatane nami, na nataka niwe unifanye kuwa urithi wako.
Mm. Mm. Mm.
Ibada inaweza kuwa picha inayoleta kitu kama hicho.
Mm.
Kutokana na utambuzi wa kile Mungu alicho na sisi tulivyo, tukakubali kwamba yeye ndiye Mungu wetu na yeye ndiye tunataka awe kiongozi wetu, tunataka tumtumikie, tunataka atuongoze, tunataka hatimaye tuwe urithi wake.
Yeah.
Hata kama haiwezi kusema maneno yote, inakuwa ni hivyo. Sasa utaona kwamba haya hata huu mjadala tunaofanya unashughulika na hilo. Kipimo cha kwamba tunamwabudu Mungu utakisoma tena katika Ufunuo sura ya 14 pale mstari wa 6 mpaka wa ambapo kuna ule ujumbe wa malaika watatu, niseme tu mwenyekiti, kumcha Mungu na kumtukuza.
Ndio. 12. Mm.
Alafu anasema kuachana na Babeli, kila mafundisho ambayo hayaendani na mafundisho ya neno la Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo hapa tunafundishwa kwamba katikati ya swala la chaguzi, kiini chake ni kumchagua, kuchagua kumwabudu Mungu wa kweli sawasawa na maelekezo yake yaliyo katika neno lake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Vinginevyo tumechagua mauti.
Asante Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, tunapohitimisha somo letu la leo, kwa ufupi kabisa, kuna dhana kwamba kabla ya kuumbwa kwa mwanadamu Mungu alishawaamulia watu kwamba ni nani atakayepotea na ni nani atakayeokolewa. Tunajifunza nini kwenye neno la Mungu kuhusu hili?
Oh, nashukuru mwenyekiti. Kuna hiyo dhana inaweza kukatisha watu tamaa, ingawa wakati mwingine inafikirika kwamba ni nzuri na inanukuliwa katika aya fulani. Kwa mfano nadhani hiyo inatajwa pia kwenye Warumi sura ya 8 nadhani ya 29, kwamba aliwachagua, alishawachagua, na kwa lugha ya kigeni predestined. Na lakini kuna aya chache mwenyekiti ambazo zinatupa mwongozo bayana. Kwa nini ni muhimu hili swala limewekwa pia katika somo la leo, sehemu ile inayoonekana kwenye kurasa wa 95, ni kwa sababu tunazungumzia uchaguzi. Hatuzungumzii hali ya kuzaliwa tu na kujikuta umeshachaguliwa kuwa fulani. Ndio maana Yohana sura ya 3 aya 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipoupenda ulimwengu alimtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie
Asipotee.
Asipotee.
asipotee. Ni kwamba sio kwamba kila aliyeumbwa ataenda. Ni kwamba kila anayeamini hapotei, kwa sababu yupo anayeweza kumwokoa yule anayemwamini.
Asipotee.
Ana fursa ya kuchagua. Na tuna mafungu mengi, nitaje tu mawili matatu. Moja lingine ni Matendo sura ya 2 aya 21 inayosema, atakayeliitia jina la Bwana ndiye atakayeokoka.
Jina la
Na Warumi sura ya 9 aya ya 33 inasema, kila amwaminie hatatahayarika. Sio kila mtu aliyezaliwa tu ambaye anaishi tu anasubiri, mimi nadhani nimepangiwa kupotea. Kwanza nani aliyekuambia? Halafu unakaa tu mimi ni wa kuokolewa tu. Ni kumwamini Yesu ndiko kunako tuokoa, maana yeye ndiye Mwokozi. Hakuna jina lingine lolote apaswalo mtu kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu. Kwa namna hiyo tuna fursa ya kuchagua. Nilikuwa nikaangalia kwa ujumla tu katika Biblia, kwenye Kiswahili inapotumia neno chagua inaweza kuonyesha aina tofauti tofauti hivi. Nikaona kama vile zinafika 50 na kitu.
59 hivi. Lakini Biblia ya Kiebrania ya awali inapoweka chagua, inaweka pia kwa namna mbalimbali za mwelekeo au amua, yani za mnyumbuliko wa kuchagua, na unakuta tumepewa mara 246. Chagua, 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 chagua. Tunaokolewa kwa kumkubali Yesu. Tukimchagua tunaokolewa.
Amina. Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyohitimisha somo la 8, Chagua Uzima. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika kipindi cha leo. Endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:15 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili. Uzidi kubarikiwa na mfululizo wa masomo haya ya kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatupatia ombi.
Tuombe. Mungu wetu na muumbaji wetu, Mwokozi wetu, asante kwa ajili ya kipindi cha leo. Asante kwa tafakari ya neno lako. Asante kwa kutuumba kama viumbe wa kimaadili ambao tunaweza hata kuchagua. Asante kwamba umetupatia fursa ya kukuabudu kwa uhuru na kwa furaha. Na Baba, tunaomba kwamba utusaidie kama neno lako lilivyosihi, tufanye uchaguzi wa kukufuata wewe.
Amen.
Amina.
Utuepushe katika kukengeuka kokote kule. Kama yuko miongoni mwetu ambaye anatufuatilia, ambaye huenda hakuchagua sawasawa na neno lako, kwa ajili ya somo la leo, msaidie kufanya uamuzi haraka.
Amina.
Maana hili ni swala la uzima na mauti.
Amina.
Na hata somo hili umelileta kwa ajili hiyo.
Amen.
Basi utupatie tafakari njema, utupatie furaha ya kukuchagua na kukutumikia kama neno lako lilivyoahidi. Ubariki na vipindi vingine katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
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 Nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Benson Joseph akichanganyia picha Jennifer Mrema na fundi mitambo yetu Donald Fisco. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, baraka za Bwana ziambatane nawe.